Akisoma risala kwa mgeni rasmi wakati wa mahafali ya kidato cha 4, mkuu wa shule hiyo Revocatus Maara amesema changamoto ya ukosefu wa maji safi na salama katika shule hiyo ni ya muda mrefu na walimu walikuwa wanalazimika kuagiza wanafunzi waje na maji kutoka majumbani kwao.
Ukosefu wa chanzo cha maji ya kudumu. Hali hii hupeleka wanafunzi kukosa maji ya kutumia katika mahitaji mbalimbali na hasa wakati wa kiangazi. Aidha, wanafunzi hulazimika kuja na maji kutoka majumbani kwao.
Wanafunzi wa kike katika shule hiyo ndio waliokuwa wakiathirika zaidi na ukosefu wa maji.
Kwa sisi walimu wa kike tulikuwa tunaona adha wanaopata watoto wa kike kwa kukosa maji shuleni. Kisima tulichokuwa nacho kilikuwa hakina maji ya kutosha, maji yalikuwa yanakauka.
Kabla hatujapata kisima hiki, ilikuwa inatulazimu walimu kuwaagiza wanafunzi ambao wanaishi mbali takriban kilomita 4 kutoka shule, wanakuja wamebeba maji kwa kiasi cha lita 5, wengine lita 10.
Katibu mkuu wa chama cha walimu Tanzania CWT Joseph Misalaba, ambaye alikuwa ni mgeni rasmi kwa niaba ya mdau wa maendeleo katika mkoa wa Geita Kurwa Biteko, amesema ukosefu wa maji safi na salama kwa wanafunzi unaweza kuwa chanzo cha kushusha taaluma kwa wanafunzi hao.
Miongoni mwa mambo mliomuomba na ameanza kuyatekeleza ni uchimbaji wa kisima. Kuna hiyo mitambo ya kisasa iliyopo hapo nyuma ya madarasa mapya hapo, ambayo inagharimu kukichimba kisima hicho milioni 16. Ameamua kutoa sadaka kwa shule hii ili kuhakikisha wanafunzi hawapati changamoto ya maji, wanasoma katika mazingira rafiki.
Naye diwani wa kata Katoro Kigongo Swea ametumia fursa hiyo kuwaomba wadau wa elimu pamoja na wafanyabiashara kushirikiana na serikali kuboresha miundombinu ya shule zinazopatikana katika kata hiyo.
Tuliweza kuanzisha ujenzi wa bweni kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya madini na wafanyabiashara wa biashara mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Rais baada ya kuona kwamba Katoro wanahitaji, aliweza kuleta milioni 381 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili, lakini pia madarasa 4 na matundu 10 ya vyoo.